Sijui sababu ya msingi iliyopelekea kutoanza kuchimbwa ni kitu gani? Consultant gani?
Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Suleiman Masoud Makame amefanya ziara ya kutembelea miradi ya kuimarisha huduma ya maji safi na salama katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Akizungumza mara baada ya kumaliza ziara hiyo, Waziri Suleiman ametoa maagizo kwa watendaji wake huko ofisini kwake Maisara, wilaya ya Mjini, ambapo amewataka watendaji hao kusimamia zoezi la mradi ili umalizike kwa wakati uliopangwa.
Mimi niwatake tu mainjinia, Engineer Pili, Engineer Bakari, project manager, tuhakikishe kwamba wale watu wanatekeleza kazi zao ipasavyo. Na napata shida. Kwanza walikuwa wanatufuata wale kama ndudumbuyu. Wale tulioanza nao kule Mfenesini. Wanatufuata tu ndio hao hao watatu hao hao, kila tunapokwenda ndio hao hao, sijui hawana watu. Sasa hivi nimepokea barua kutoka kwa waziri wa fedha, exemption ya permit yao watu sijui. Kila siku permit, permit, permit. Sioni kama kuna watu kule.
Aidha, waziri amesema bado mradi haujafikia malengo yake na badala yake watekelezaji wanahitaji msukumo mkubwa ili zoezi hilo likamilike kwa kuondoa changamoto hiyo kwa wananchi.
Pamoja na hayo yote na kumaliza kwao Januari 2023, kazi iliyofanyika bado ni ndogo. Pamoja na commitment zao walizozionyesha kwamba watamaliza mradi huu ndani ya muda, pamoja na changamoto zote ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye utekelezaji wa mradi, bado wakati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakitembelea mradi huu, commitment ya makampuni yote matatu ilikuwa ni kumaliza kazi ndani ya muda uliopangwa. Makamu wa pili wa Rais alitembelea mradi huu na commitment zilikuwa zile zile za kumaliza kazi ndani ya muda ambao umo kwenye mkataba. Na mimi nimetembelea na bado ahadi ni ile ile ya kumaliza kazi ndani ya muda tuliokubaliana. Kwa wale wanaomaliza Septemba wamalize Septemba, na wale ambao wanamaliza Januari basi Januari waweze kumaliza hiyo kazi. Wako waliotuahidi kwamba tunaweza kupata mradi ule katika mwezi wa Juni kabla yule muda ambao tulikubaliana. Itakuwa ni bahati, Mungu ajalie itokee iwe hivyo, tuweze kuupokea huo mradi katika mwezi wa Juni na wananchi waweze kufaidika na huduma hii.
Mwanzoni, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Balozi Meja General mstaafu Isa Suleiman Nasor amesisitiza kuwa ataendelea kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa ili kuhakikisha mradi huo unanufaisha wananchi kwa asilimia kubwa.
Ndio hivi kila mtu kwenye sekta aliyopo ahakikishe kwamba tunapata maji ili tufike hiyo 85%. Ukipata maji utakuja kazini kwa wakati, ukipata maji utafanya shughuli zako nyingine sawa sawa, ukipata maji ukiwa ofisini unajisikia raha. Chochote kile utakachokifanya ukipata maji utakuwa safi. Sasa tulipe umuhimu unaostahili. Wote sisi kwa ujumla wetu, ofisi yoyote ile, ofisi yoyote isiwe suala la ZAWA au suala tu la Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Ni wizara zote, ni serikali nzima kwa ujumla wake. Tulichukulia ili tulipe umuhimu wake, na kama kitu kinakuja kwenye meza yako kitatue basi kwa wakati wake. Kama taratibu zinagomba, eleza kwamba taratibu hapa zinagomba, inatakiwa 1 2 3, ili watu warekebishe mambo yaende, kuliko kukaa na kitu. Kwa mfano container hizo ziko karibu mwezi wa 4, wale wanalalamika zimekaa pale mwezi wa 4, wanashindwa kufanya kazi kwa sababu nondo hawana, lakini nondo ziko bandarini. Sasa vitu vidogo vidogo hivi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri utusaidie.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Salha Mohamed Kasim, anasema ni vyema kwa taasisi mbalimbali zinazohusiana na mradi huo kuendelea kutoa ushirikiano ili kuimarisha huduma hiyo.
Tuwaombe tu wale wenzetu ambao wanaguswa na huu mradi, hasa hasa hizo sehemu za kupata registration, sehemu za kupata exemption, hivyo sehemu za kushughulikia issue mbalimbali. Tangia umeanza huu mradi umeanza kuwa na challenges nyingi mno, na sisi tumejitahidi kwa upande wetu wasimamizi wa mradi pamoja na mashirikiano yenu kuzitatua changamoto nyingi moja baada ya moja. Mpaka sasa hivi zimebakia changamoto chache ambazo hasa ambayo hasa sasa hivi ina trend ni hii ya VAT.
Akitoa shukrani, meneja mradi wa uhuishaji na uimarishaji mfumo wa maji Zanzibar, Mohamed Ilyasa Mohamed, anasema.
Nachokusudia kukisema kwamba hili ni jambo letu sote, Kwa pamoja. Kwa hivyo tushirikiane kama mbio za kijiti. Kwa kila ambaye anahusika kwa jambo moja au jingine, basi tuwe naye pamoja. Mfano mzuri ndio kwa niliotaja, ambao hawatakuwa ZBA na watu wa Wizara ya Fedha tu, bila shaka kuna na wengine waje, tutembeleane, tubadilishane mawazo, tusaidiane katika kuelekezana.
Ziara hiyo ya matembezi ya kutembelea mradi huo wa kuimarisha maji safi na salama unaharamiwa na benki ya Exim toka India na Afcon, ambapo maeneo yaliyotembelewa ni mradi wa Mfenesini, Kizimbani, Dole, Mkorogo, Maungani, Dimani, Kisakasaka, Kwarara, Kiungani pamoja na Mwembe Madema. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Kutoka maeneo ya ziara, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.